Ebane ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane subscribe na kucomment. Hii ni KC1 na moja kwa moja tunakuletea vipindi ambavyo vinasababisha matukio makubwa na alama mshangao ndani ya kambi ya Nyarugusu. Ebane, inaponyesha mvua kubwa ya masaa 4 5, hii ndiyo hali inayobaki kwa sasa. Maji yametanda sehemu zote. Ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, endelea kusubscribe na kucomment. Kitu kizuri kinakuja. KC1 ilitembea na kukuletea mambo mawili matatu ili uweze kuyajua mazingira ambayo wakimbizi wanapitia kwa sasa ndani ya kambi ya Nyarugusu. Haya ndiyo yaliyojiri, watu wakiwa na mifuko yao ya miogo marobota, pia vile vile wakijaribu kusukuma na kupambana katika maji makali sana. Wengine wakiwa kwenye baiskeli, wengine wanakokota miwa yao, wengine wakiwa miguu wazi. Ina maana kwamba maji yametanda. Haya ni mazingira ambayo unaweza ukayafahamu mtazamaji na msikilizaji, ni mazingira yale ya Ashetrua. Maeneo ya Ashetrua. Kama ulikuwa pajui, basi endelea kupajua. Haya maeneo ni kwamba yametisha, yametisha vibaya. Kwa kwamba barabara haionekani, barabara imekuwa vile ndio maji, yani maji yanapita, na hii inakuwa na waweka wale wa motivation, wale ambao ni mabodaboda wenye experience nzuri. Na kama huna experience nzuri, haufai kuwepo katika nafasi hii. Na hii inaendelea kuwapatia changamoto baadhi ya watu ambao wao wanajua na hawajui. Na kitu kama hichi ni kuambia tu kwamba kimezidi kutoa changamoto na chachu mojawapo. Na hii inakuja ni moja kwa moja ni kutaka kujua mazingira kama haya. Ukiangalia jinsi yalivyo, watu wanajaribu kufocus kwa nguvu sana ili uweze kupita hapa. Jaribu kupita ndani ya maji na pikipiki, hapo ndipo utakuwa umefaulu. Tunaenda kwenda moja kwa moja katika mazingira haya ambayo yanaendelea kudumu na yanaweka hali isiyokuwa ya sintofahamu. Wengi wanafahamu haya mazingira, wengi lazima watayajua ya mazingira ni mazingira gani ambao watu wametumia kupitia na kuonesha watu kwamba kila kitu kinawezekana. Kama kawaida unaenda kufahamu wapi wanapoelekea. Hapa ni sehemu ambako watu wanakwenda sokoni upande wa Burundi yani. Na leo tutakwenda kuitambua soko yetu ikoje, watu wanaishije, amazing fulani kwamba KC1 leo tulitembelea kwa haraka haraka sehemu kama hizi za Makante ambapo watu wanaweza kupata sehemu ambazo zimekuwa mbaya, zenye mandhari mabaya, kwa sababu hata wanaoishi hapa sasa hivi hawaishi kibinadamu, maisha ya wakimbizi mengi sana sio mazuri, yana kejeli, yana sifa mbaya mbaya mbaya.
Wenye wiko wanakuja batekinisia wanaenda kuingia makuta
Ukiangalia haipendezi, haipendezi. Basi KC1 haijakutupa, kama kufika na kukuelekeza. Angalia upande mwingine kama huu ambao unakwenda kuona. Ebane, watu wanasukumana. Yani hapa ni maji mengi vibaya. Make sure ni kwamba light kwamba wewe ndiye bodaboda kipindi hichi, aidha wewe ndiye mwenye pikipiki, unategemea matokeo gani upande wa mfanyakazi wako? Unaona bana, haya ni maji ambayo ni mengi, yamevuka barabara yakapitiliza. Haya maeneo kama unakwenda kuwataka kuyajua ni saa upande wa chini, karibu na Masola, kwa wale ambao hawapajui. Hii eneo limekuwa limekisiri na limeleta mkanganyiko mmoja wa hatari, kwa sababu kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa vitegemewi na hali yenyewe imekuwa tete katika kambi ya Nyarugusu. Haya ndio yanayojiri, yanawaacha watu katika ugumu, na maana kwamba mabodaboda wanafanya kazi ya ziada kiasi kwamba hata lita 2 ni tripu mbili tu, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, lita 2 imekwisha. Kwa sababu gani? Pikipiki zinafanya kazi kubwa. Tambua tu kwamba pikipiki zimekatazwa, lakini bado lazima waendelee kufocus kwa sababu uchumi wa hali ya kambi ni mgumu. Kama ulikuwa hujui, uchumi ni mgumu kwa sababu kwamba sasa hivi watu wanategemea wanapewa ngano. Lini ukamsikia mtu akasonga ugali na ngano? Hata Uchina hatujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hizi zote ni moja wapo ya changamoto ambazo zinakwenda kukumba kambi. Wewe ulioko sehemu mbalimbali, jaribu kusupport na kusaidia.
Niko nitapita huku ndani. Ushafahamu.
Ngano ndio unga wa sasa hivi kambini Nyarugusu. Bali huna hela hauli.
Nilikuwa pita maji tofauti kwanza na hii maji ya kutengeneza maji hapo kwenye pale panasika.
Kipi kifanyike? Mtazamaji na msikilizaji, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii. Hii moja kwa moja inakuja. Kama unaangalia ni mazingira ya soko, watu wanaingia hapa, watu wako kwenye soko kama kawaida. Haka ni kasoko tu kamebaki kadogo sana, watu wamebaki wadogo, wale waembe nini, Wengine wanakwenda kuemea, pikipiki ndio zinasubiri. Hiyo ndio stendi ya mapikipiki. Watu wanasubiri hapo angalau wapate mabiria ili nao waweze kupeleka. Ulikuwa bado hujawahi kupata mandhari kama hii, lakini KC1 leo imekupa. Tambua kwamba KC1 inakujali, inakupenda. Nyarugusu ina mambo mengi. Mambo ambayo yako tofauti na tishio sana kwa usalama na mazingira ya binadamu. Sasa hivi watu wanaishi kwa ugumu. Ina maana kwamba kikombe kimoja cha maji, kikombe kimoja cha maji ndio mafuta ambayo yanawapa, utakuta ndio mafuta ya watu wanne. Kwa hiyo basi mazingira ya kambi ndio hivyo, na KC1 haijakutupa mbali. Tukaendelea moja kwa moja kukuchambulia na kukuvutia, kuonyesha kwamba mazingira yanatutupa mkondo, hali yenyewe ndio hiyo. Lakini pia vile vile watu wana sherehe, wanafanya kazi zao kama kawaida, wanapata kipato. Basi hilo ni dokezo, lakini hayo ndio mazingira. Soko ndio hiyo, soko ndio hiyo, kwenda kuona. Maana kwamba ukitaka mzigo wako lazima utafuta mtu yuko wapi, ili angalau uweze kukidhi mahitaji na kuchenji chakula. Hayo ndio mazingira ya KC1. Hapo tunarudi nafasi ya kurudi wanapokuwa wanarudi kutoka sokoni. Leo hii kipi kilichojiri? Eba, niangalia mazingira sasa ya barabara jinsi ilivyo mbovu kuliko maelezo. Hizi ni barabara ambazo ni mbovu, maji yamejaa, yani watu hapo ni kuvua viato. Hapiti mtu, lazima afe mtu hapo. Lakini mabodaboda wanazidi kufocus na kupambana. Usishangae sana kuona mtetemo mkubwa, ni hali ya ambaye alikuwa ni cameraman wetu ambaye ameshikilia kamera. Yani kulikuwa hali ya sintofahamu, vigingi vingi sana, midundo mingi sana ndani ya maji, na hiyo imemweka katika ubora wa sintofahamu, maana hakuweza kufikia malengo yale ya kuhimili mikiki na kupambana na kuonesha umahiri wake, kwa sababu kwamba tayari alikuwa iko underwear, yani iko nje kabisa. Kwa hiyo hapo ni lazima angalau kazi kubwa, bodaboda wanaendelea kupambana nayo. Maji ni mengi vibaya, yani hapa una msuli hauwezi kupambana. Upande wa juu yametoka yakiwa yamechomoza kutokea kijiji cha V1 ebane, nipata shika nguo kuchanika. Hapa ni mapambano makubwa. Basi acha mimi nikuache kidogo.
Taarifa
Ya sehemu nyingine ambayo imekuwa ya vuta ni kuvute kama ambavyo umekwenda kupaona hapa nako, yani pamekuwa na sintofahamu kubwa, yani kubwa sana, kwa sababu kwamba watu wameamua kushuka, watu wameamua kushuka, na maana maji ni mengi vibaya.
Mama teremka. Wewe nyie tunajuaga nyie ni waoga. Lakini wa kwanza kupenda kupika.
Hiyo sehemu kama nilikwambia, kama unakwenda kupafahamu sana, hapo ni Hashetua, maeneo ya Hashetua. Ukiangalia kwa mbali utakwenda kuona kanisa Methodiste kama kawaida.
Eh,
Wale ambao ni wazoefu sana wa camp wanapajua hapo unatokea getini.
na kuna baridi ya kufa mtu
Geti la hapo, pikipiki lazima aache mabiria yapite ndani ya maji kama kawaida. Akizubaa kidogo maji yakiingia kwenye nani, basi imezima. Ukiangalia kina mama hapo waliamua kujiachia kabisa, hakuna aibu.
hapa, iko inaingia sisi sasa.
Ili aweze kuvuka vizuri ni lazima apandishe nguo zote. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa sio nzuri. Basi angalia mazingira gisi yalivyo ya barabara, haikizi na haifurahishi kabisa, yani imechosha. Ebane, mtazamo wako uko wapi? Usisahau kusubscribe na kucomment kwa kuhusu KC1 ambayo inakuletea vitu vizuri ambavyo havitaki papara. Usichoke channel kwamba inatikisika. Tunataka tu uangalie mandhari na uangalie jinsi gani kambi yetu ilivyo. Ebane, Mambo ya kambi na mzunguko wake. Hii ni channel yako nzuri nzuri kabisa ambayo ina vitu vingi ambavyo ni amazing sana, vinapendeza na vina mvuto wa kipekee kama ulikuwa hujui. Na hii inakwenda kuonesha watu kwamba taswira mpya inakuja ndani ya KC1 na mazingira mazuri, mambo mengi ambao watu wanazidi kupambania. Ukiangalia maji yametapakaa sehemu zote kiasi kwamba inakatisha tamaa, inakatisha tamaa kwa wadau mbalimbali, wale ambao wamechoka na maisha. Utaangalia hapo unaona, mimi siwezi kuendesha bodaboda siku ya leo. Anaona kwamba yeye bodaboda hawezi kuiendesha kwa sababu anajua kwamba nitagharimu mafuta sana, anajua kwamba atalala mwili umechoka. Kwa sababu gani? Sababu kwamba kazi ni kubwa. Ebane, hii kitu ndio inasababisha mabodaboda wengine kuwa wachovu na kutokufanyikiwa. Lakini pia vile vile kwenye bodaboda kuna kazi nzuri, lakini wao nao vile vile hawana account. Yaani mtu anajifanyia kazi akipata na kula basi. Ebane, ndio yale yale maeneo ambayo nilikuambia. Ukiangalia kwa mbali kanisa ya Methodiste inaonekana kwa mbali, sehemu ya utengenezaji wa mkaa kama kawaida. Hiyo ndio maeneo ya Ashe bana. Yaani hapa unaingia camp kipakana na Ashe 3 SN. Ebane, ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii usisahau kusubscribe na kucomment. Hii ni KC1 iliamua kuwa nawe muda wote na kukuletea vitu vizuri ambavyo vitakufanya wewe uendelee kuwa bora na kujisikia kwamba unaweza. Mambo mazuri yanakuja. KC1 imefanya kila kitu kuwa imara, imefanya kila kitu kuwa stronger na kukuletea burudani ambayo unapaswa kuenjoy. Inatoa vitu vyote vya kimataifa na kitaifa, mambo ya kimataifa, mambo ya uchaguzi na vitu vinginevyo. Na usisahau kusubscribe na kucomment kwa sababu kwamba chaneli hii ni ya muda wote, iko nawe. Ebane, Mwafrika na yule asiyekuwa Mwafrika, vipindi mbalimbali utavipata. Ebane,